Kushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, najiweka wakfu mikononi mwako. Niko tayari kwa ajili ya kutumika mbele zako kama chombo kwa yale ambayo Bwana umetupa asubuhi ya leo. Tunapojitisha chini ya mkono wako ukapate kusema nasi, ni kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kidogo Bwana amesema nasi leo asubuhi, basi ni vizuri tukashirikishana ili tuweze kunini. Amesema nasi kuhusiana na kutazama majira na tazama uone majira na nyakati. Tenda kwa kutazama majira na nyakati. Omba kwa kutazama majira na nyakati. Tenda kwa kutazama majira na nyakati. Hii ni fanya. Fanya ni kitu chengine. Kwa kutazama majira na nyakati. Abudu kwa kutazama kiwango cha ufalme. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 20. Viumbe vilitiishwa chini ya ubatili na si kwa hiari yao, kwa maana bila hiari. Biblia inasema kwamba hapo tumesoma viumbe ambao tukizungumza viumbe ni uumbaji wa Mungu, uumbaji ambao ni sisi tumeingizwa ama watu wameingizwa, wametiishwa chini ya ubatili. Ubatili ni uovu, ni kitu sasa sijui nitakielezeaje, maanake nikianza nitaenda mbali. Ubatili ni kitu kilichosimama kinyume na kitu fulani. Ubatili ndio hiyo tunasema uongo uliosimama kinyume na kweli. Ubatili ni uovu, kwa sababu uovu ndio uliosimama kinyume na kweli. Lakini uumbaji huu ama viumbe hivi vimetiishwa chini ya ubatili huu si kwa hiari yao, sio kwa hiari yao, kwa maana kwamba sote tumejikuta kwamba tunaogelea ama tumejikuta tunapozaliwa tayari tuko kwenye uharibifu. Yaani unazaliwa ukiwa tayari umebeba uovu. Kwa hiyo sio kwa hiari yako. Kwa maana yake nazungumzia dhambi ya asili. Dhambi ya nini? Ya asili ambayo ni ya Adamu na Hawa. Kwa hiyo tumerithi kitu ambacho si kwa sisi, yani tumerithi laana ama tumerithi uharibifu, tumerithi uovu ambao hatukutaka sisi kuingia hapo, lakini tumejikuta kwamba unatoka kwenye tumbo la mama yako tayari we hauna ufahamu wa dunia, hauna ufahamu wa maisha, hauna ufahamu wa chochote, lakini tayari unajikuta una hatia. Yaani unazaliwa kwa ajili yake yeye aliyekuwa na wazo, kwa ajili yake yeye ambaye aliweka mpango kwa ajili yangu, pamoja na kwamba mpango uliwekwa nikiwa sipo katika ulimwengu huu ambaye ama dunia hii ambayo imeumbwa, lakini kwa ajili yake yeye aliyeweka mpango huo, basi mimi nimejikuta kwa kumpokea Kristo nimeingia katika tumaini. Sasa nimeondolewa, yani nimeingia katika tumaini kwa sababu nimeondolewa kutoka kwenye ubatili. No, nimetiishwa katika tumaini. Kutiishwa hapa kwenye kuingia chini ya ubatili nimetiishwa, na kwenye kuingia katika tumaini pia nimetiishwa. Maana ya kutiishwa ina maana kuna aliye juu yangu, kuna aliye juu ya hicho kilichokuwa kimenishikilia.
Kwa maana hiyo sasa mwanadamu ama uumbaji wa Mungu, viumbe hivi vilivyotiishwa chini ya ubatili vilitolewa katika mahali walikuwa chini ya mamlaka fulani na kutiishwa chini ya mamlaka ya ubatili ambaye ni mamlaka ya shetani. Lakini kwa ajili yake Kristo nimetolewa pale. Sasa yeye akasimama kwa mamlaka, ikawa juu, mamlaka ikawa juu ya mamlaka ile ya ubatili. Nikapokea tumaini, nikatiishwa chini ya tumaini hilo. Nilivyotiishwa chini ya tumaini hilo, hebu tusome Waefeso ndio niweze kuelezea hiyo vizuri. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Kwanza nitaanza mstari wa 20. No, nitaanza mstari wa 19. Anasema na ubora, inaelezea mambo ya urithi, ya vitu vyote ambavyo Bwana ametuwekea. Wacha nianze 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wetu na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Wakati ambapo viumbe hivi vilitiishwa chini ya ubatili, mamlaka iliyoko ama mamlaka yanayobeba ubatili huu ni ya kitambo kidogo tu, ni ya kitambo kidogo tu, kwa maana ni ya muda na sio ya kudumu. Lakini tunaona mamlaka ambayo imenitiisha mimi katika tumaini, ndio maana inaitwa tumaini. Imenitiisha mimi katika tumaini kwa sababu ni mamlaka ambayo si ya ulimwengu huu tu, na si katika yale nitakayoyabeba katika ulimwengu huu tu, bali hata katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo ndio nimeingizwa katika tumaini la baadaye, nikiishi sasa katika tumaini hilo. Kwa hiyo anasema akavivika vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Natakiwa kujitiisha chini ya mamlaka hii ambayo imenipa mimi tumaini. Kwa hiyo katika kutiishwa kwangu katika tumaini hili, ndiposa pale mamlaka yake inaposimama na nguvu juu yangu mimi ama kwa ajili yangu mimi, ikibeba ushindi wangu juu ya ubatili ambaye nilikuwa nimetiishwa kwayo. Kwa hiyo hii matumaini haya inanibeba mimi ama inakuwa imesimama katika ile imesimama katika mamlaka ya kunibeba mimi na kunisimamisha, kwa maana kwamba ile mamlaka yake ambaye mimi nimepokelea tumaini imepita na iko juu ya mamlaka iliyokuwa imenitiisha kwanza ya ubatili. Na ndiyo maana swala tukirudi sasa kwenye hii, ndiyo ile mamlaka ambayo imebeba nguvu na imenitiisha mimi chini ya tumaini, kwa maana ina uwezo wa kubatilisha kila uovu ambao nimekaa ndani yake. Ndio maana tunapokuja kwenye swala la ukombozi kwa jinsi yoyote ile, kwa sababu kilihitaji Kitu ambacho kitaweza kusimama na kubatilisha. Na kitu cha kusimama na kubatilisha lazima kiwe kimebeba uwezo juu ya ubatili ambaye mimi nilikuwa nimetiishwa huko, ama uumbaji wa Mungu umetiishwa kule. Na tunafahamu kwamba Lusiferi alipoasi aliwarubuni malaika wakaondoka naye, si ndio? Ndio hao mapepo wanaosumbua watu. Na Paulo tumemsoma wiki hii iliyopita kwenye Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ile ya 10, anaposema kwamba mtu yeyote awe ni malaika awe ni sisi, yani hata mimi Paulo, atakayehubiri injili ambayo sio hii nahubiri na alaaniwe. Na nakumbuka nikaa nasema mimi najiuliza, siku kama ulikuwa Tabora wakati huo, nikasema nilikuwa najiuliza kwamba inakuwaje huyu anatamka malaika alaaniwe, kwani malaika si wako mbinguni? Sasa kwa nini malaika atatokaje mbinguni akatoa injili potofu? Tukapata jibu siku hiyo wakati nafundisha, tukapata jibu ya kwamba kama Lusiferi aliweza kuwarubuni malaika akaondoka nao, je, hata hao walioko uwezo ulioko kwao hauna uwezo wa kuweza kusimama kinyume na ubatili. Sijui kama mnanielewa hapo, kwamba hauwezi kubatilisha uovu. Ndio maana waliweza kurubuniwa, ndio maana yake. Na kwa maana hiyo ilihitajika kitu ambacho kitasimama juu ya ubatili huo ili kiweze kutiisha kile ambacho kilichoingizwa kwenye kutiishwa chini ya ubatili bila hiari yake. Ndio maana haikufaa sadaka nyingine yoyote kutolewa, haikufaa jinsi nyingine yoyote ambayo Mungu angeweza kutumia hata kuweza kutoa uumbaji wake kutoka kwenye ubatili huu. Ndio maana ikawa lazima asimame mwenyewe, kwa sababu yeye ndio amesema. Ni kama vile inafika mahali unaangalia unasema hichi lazima nikifanye mwenyewe, kwa sababu unaangalia ndio wako watu wa kufanya, lakini unaangalia hawa watu kuna mahali wanaweza wakaharibu, kuna mahali wanaweza wakaharibikiwa, kuna mahali wanaweza wakadanganyika. Kwa hiyo kwa hili niacheni, nitasimama nalo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuta mtu huyo ameona kwamba kunahitajika nguvu ya ziada katika hili, unaona, na pia anaangalia na umuhimu wake. Kwa hiyo swala la kutiishwa chini ya tumaini ilimtaka Mungu mwenyewe asimame, kwa sababu isingeweza kufaa. Ndiposa alipokuja kuuvaa mwili ili kuweza kuja sasa duniani aweze kukabiliana na hayo ambayo yaliyokuwepo, ili aweze kutoa sasa, kukomboa uumbaji wake. Amina. Kwa maana hiyo sasa tunatoka hapa watu waliotiishwa ama uumbaji uliotiishwa na sasa umetolewa chini ya ubatili huu kwa ile nguvu iliyobeba uweza na mamlaka isiyoshindwa, tukaingizwa kwenye tumaini. Na baada ya kuingizwa kwenye tumaini, hatia yetu tuliyokuwa nayo ya uzaliwa ikawa imeondoka. Kwa hiyo lile doa ambalo mwanadamu alikuwa anaonekana nalo likawa limeisha. Kwa maana hiyo ndio asili sasa ya mtu aliyeokoka. Kwamba tunapozungumza wokovu, tunazungumza kwamba ubatili ama ule uharibifu ambaye mimi nilitiishwa chini yake kwa maana ya dhambi ya asili ya Adamu, ambaye ndio ilisababisha mwili wangu ama ilinisababisha mimi nikawa siwezi kuishi katika tumaini la Mungu, ikanifanya mimi niingizwe kwenye nguvu ya uovu na kuishi uovu pasipo mimi kutaka. Maana ya bila hiari yake ina maana kwamba dhambi wanazotenda watu ambao hawajaokoka ni kwa sababu ya kutiishwa chini ya ubatili. Kwa hiyo anajikuta yeye hana jinsi nyingine yoyote isipokuwa kutii ile mamlaka ya ubatili.
Kwa hiyo kwa kuitii ile mamlaka ya ubatili ndio inabidi ayafanye yale anayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa inakuwaje kwetu sisi ambayo tuliotiishwa katika tumaini? Kama tumetiishwa katika tumaini, je, napaswa kuendelea kuyaishi haya? Maana haya nilikuwa nayaishi huku kwenye ubatili ni kwa sababu nilikuwa nimetiishwa chini ya mamlaka hiyo, lakini sasa siko kwenye mamlaka hiyo. Na mamlaka ambaye niko chini yake ni mamlaka ambayo imepita mamlaka ya ubatili, na ndiyo maana ikaishinda nguvu, ikanicheka mateka, sawa sawa na Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 8, ikanichukua mimi mateka, ikaninyang'anya kutoka pale. Sasa ina maana mimi ninapotiishwa katika tumaini, ninapotiishwa katika tumaini ndipo natakiwa kuanza kufanya nini? Kuyatazama majira na nyakati. Kwa sababu sasa sitembei tena katika ule ubatili wa mwanzo, katika ule uharibifu wa mwanzo wa kufanya tu, kwa sababu hapa shetani ama ufalme huu wa ubatili umewajengea watu tumaini kwa kuwapofusha macho ya kwamba bado wapo, lakini yeye anajua kwamba ni kwa kitambo kidogo tu haya yanayofanyika yatakoma, na yeye pia muda wake utakuwa umeisha. Kwa nini? Ashahukumiwa tayari, anasubiri kwenda kwenye makao yake. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba anawatengenezea watu mazingira ya kuona hapa hapa ndio penyewe, hivi hivi ndio sawa, comfortability zone ambayo si kweli, imebeba uongo. Lakini hapa kwa sababu tunatiishwa katika tumaini lisiloonekana, tumaini ambalo ni la baadaye, kwa sababu tunauendea ufalme. Kwa maana hiyo, na kuishi kwangu leo natakiwa niishi nikiwa nimebeba hii tumaini la baadaye, na nitakapoanza kuishi hivyo, nitaanza kutazama na kuhesabu majira na nyakati. Kwa maana katika kuyatazama majira, katika kuitazama nyakati, ndipo nitagundua uongo huu katika ubatili huu, kwamba hivi vyote vinapita, ni kwa kitambo kidogo tu, havitakuwepo tena. Amen. Ndipo pale mtu utakuwa na uwezo wa kuweza kuchuchumilia hii tumaini lako, kwamba sasa tumaini langu ni lipi? Hapa nimeona kuna ubatili, hapa nimeona hamna kitu hapa, kwa hiyo tumaini langu ni nini sasa? Kwa hiyo nikishajua tumaini langu, naanza kuchuchumilia, nachuchumilia kwa kuwa macho, nikitazama majira. Majira ya leo yanasema nini? Kila itwapo asubuhi, hata saa hii nenda mahali wanauza magazeti, utakuta watu wamesimama tu wako hivi, hakuna anayesema na mwenzie pale, kila mtu yuko kimya, lakini wamezunguka meza ya nini? Ya magazeti. Wanatafuta nini? Majira na nyakati zilizoko sasa katika ulimwengu wa damu na nyama. Wanataka kujua kuna nini kimetokea, kuna nini kinaenda kutokea, kuna nini kipya, kuna nini kimesemwa katika majira yetu ya kuishi hapa. Wanakuwa makini. Ukiwakuta kwenye ile meza, nenda, si ajabu hata na nyinyi mnaendaga kusoma kama mnasomaga magazeti. Utawakuta watu wamekaa, watu wazima na akili zao na sio watoto. Wazima na akili zao. Wako tu pale, unakuta mtu tu amekaa hivi anasoma. Kwa sababu magazeti ni mengi, kwa hiyo inabidi atulie, anasoma kichwa cha habari, anaona, anasoma, anaona hapa nishaelewa, hapa nishaelewa. Ana hela kununua gazeti yamkini, lakini anasoma zile front page, page za mbele, kurasa zile za mbele ambazo ndio zinakuwa zimewekwa maelezo makubwa, na hata maelezo mengine ya kule ndani unakuta yamewekwa kidogo kwa pale juu. Kwa hiyo anaweza akajua nini kiko ndani ya gazeti, japo sio kwa yote, kwa kuangalia tu pale juu. Anatafuta nini? Anatazama Majira. Kwa hiyo anapotazama pale kwenye gazeti la Majira, tazama kwenye gazeti la Nyakati, tazama sijui gazeti la Msema Kweli, gazeti sijui la Nation, sijui nini, Guardian, sijui hivyo, Nipashe na mambo mengine. Haya, wale mashabiki wa mpira utakuta wamekaa wanafungua macho yao kwenye Dimba, sijui makorokoro gani, yako magazeti ya mambo ya mipira. Wako pale wanatafuta nini? Majira na nyakati. Wajue mpira gani, nani alishinda, timu gani imecheza, nini, ili wakirudi kukaa kijiweni wakaihubiri injili ya mpira. Utakuta watu wamekaa wanabishana, watu wazima wazee wanabishana mpaka wanabishana, wanaongea maneno mengi kuhusiana na Simba, na huyu mwingine ni Yanga, huyu mwingine ni Arsenal. Hawajui hata watu wa Arsenal wenyewe, nchi yao pia hata hajawahi kuifika, lakini ni shabiki wa Arsenal. Na huyu mwingine ni shabiki sijui wa Liverpool, huyu mwingine ni shabiki sijui wa kitu gani, hizo timu. Kila mmoja amesimama anatumia mishipa inamtoka, ukimsikia anaongea. Hata mimi niliwahi ikiwa microphone sauti yangu haiendi mbali. Anapiga kelele, wanaongea kelele, utafikiri watu wanazozana, lakini watu wanahubiri injili. Huyu anahubiri injili ya Arsenal, huyu anahubiri injili ya Liverpool, huyu anahubiri injili ya Milano, huyu anahubiri hivyo ya Simba, mwingine anahubiri injili ya Yanga, mwingine anahubiri injili ya Azam, mwingine anahubiri sijui injili ya huko. Wametazama majira. Kwa hiyo wanapiga makelele, kila mmoja anataka kutangaza habari za kwake. Kwa sababu gani? Amepata taarifa kidogo. Amepata taarifa kidogo aliposoma magazeti. Haleluya. Kwa mfano hao wa Arsenal, amesoma gazeti ama alitazama kwenye TV. Anaeleza anavyoeleza habari ya Arsenal, anavyoeleza habari ya Liverpool, anavyoeleza habari ya Manchester United, utafikiri alikuwepo hapo uwanjani wakati wanacheza mpira. Lakini ndio kama ninavyosema, hata kwenye nchi hiyo hajawahi kuikanyaga tangu amezaliwa, na atakufa labda pia bila kuikanyaga kule, lakini atakueleza kila kitu kilichokuwa kinafanyika pale kwenye ile ground. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu waliyasoma majira na nyakati za hapo. Swali linakuja, tazama uone majira na nyakati. Mimi ambaye ninayeishi katika tumaini, ili niweze kuchuchumilia kule ninakokwenda katika tumaini hilo, ninayaonaje majira na nyakati yaliyoko sasa? Kwa maana kanisa, tunaona majira kwa sura ipi na nyakati ya ulimwengu wa leo kwa sura ipi? Nimetoa mfano wa mipira na nyinyi mashahidi. Mimi sijui kama wewe ni shabiki wa timu, na wewe ni shabiki wa timu. Lakini si mnawaonaga?
Wapo.
Tena kwa hata sasa ukienda barabarani utawakuta. Wewe nenda tu kule barabarani wanapouza magazeti utawakuta pale. Alafu sasa nenda kijiweni kwao sasa baadaye utawasikia. Washasoma majira yao na nyakati zao kwenye pale kwenye mahabari zile, wanakaa sasa mtaani wanaenda kuhubiri Injili. Ina maana pale walipokuwa wanasoma walikuwa darasani wanajifunza ili nini cha kwenda kusema. Kwa hiyo sasa wanatoka sasa, wanapofika kwenye kijiwe sasa, kila mmoja anaanza kuhubiri habari za ufalme wake. Ufalme wangu ni Liverpool, ufalme wa huyu ni Manchester, ufalme wa huyu ni wa Chelsea. Kwa hiyo kila mmoja anahubiri kwa kutetea ufalme wake. Tena saa nyingine wanatetea mpaka wanafikia mahali walianza mazungumzo, wakaingia kwenye kubishana, mwisho wakaanza kupigana. Haya, watu wanashikana mashati wanapigana. Hakuna hata mtu mmoja kule wa Chelsea anajua kama hawa watu wanapigana kwa ajili yake. Hakuna hata mtu mmoja kule wa Liverpool nini, hata sema street, Liverpool whatever football nini club anajua kwamba kuna mtu Tanzania kwa Matias sasa hivi anapigwa kwa sababu ya klabu yetu, hebu tuende tukamsaidie. Hamna. Lakini watu watapigana wengine mpaka na polisi watapelekwa na watalala ndani. Wanapigania watu ambao wenyewe hawana habari, wameshacheza mpira, wameshakusanya pesa zao, wana maisha yao. Hata shilingi hata kuja kukugawia hata siku moja kusema kwamba jamani, ulinitetea sana siku zile mpaka ukapigwa ukapasuka kichwa, kwa hiyo hebu chukua hata hii 5,000 ukanywe soda. Hawakujui hata kukujua. Lakini unaona ile nguvu watu wanayoitumia mitaani. Leo hii sisi kama kanisa tunatazamaje majira na nyakati? Hata kuweza kusimama kwa ujasiri na kusema habari za ufalme ambayo mimi niko katika tumaini hilo. Haleluya.
Amen.
Nafanyaje? Maana sitaweza kusimama na kushupalia habari za ufalme ule ambaye mimi nauchuchumilia katika tumaini nililoingizwa ndani yake kama sijayatazama majira. Kwa sababu majira yaliyoko sasa hivi, nyakati zilizoko sasa hivi ni nyakati mbaya mbaya, nyakati mbaya, kumejaa giza. Na mimi nimeyasoma majira hayo na nyakati hizo. Mbaya zaidi, nimebeba tumaini la nuru ndani yangu, alafu niko katikati ya giza na watu wamekaa na giza. Nachotakiwa mimi kufanya nini kama sio kuwasha tochi yangu ile ambaye ninayo na kuhakikisha mwangaza unaingia pale mahali? Lakini leo je, hakuna kitu kama hicho kinafanyika na hakuna mtu ambaye yuko tayari kufanya hayo. Watu tunapiga makelele, tunajikusanya sisi wenyewe, tunajifurahisha sisi wenyewe, hata huko, basi hata njooni basi kanisani tujifurahishe. Kanisani kwenyewe hatutaki kuja. Sasa sijui hata tunataka nini sisi watu ambao tuko katika tumaini. Na sijui tumaini letu ni lipi? Tumaini letu tumejenga wapi? Wewe tumaini lako ni nini? Wewe mpaka umeondoka nyumbani kwako asubuhi, huko ulikotoka ulikolala, umefika hapa kuja kumsalimu Bwana, tumaini lako lilikuwa ni nini? Sio kama tuko pamoja. Usitoke tu nyumbani unakuja kwa sababu natakiwa kufika hapa saa 12 kwa ajili ya morning glory ama kwa ajili tumaini langu ni nini katika kufanya hilo? Nakimbizana sana mimi kuhakikisha kwamba nafika kabla ya saa 12 kasorobo. Yaani hilo ndio huwa natamani nifanye hivyo. Niwe na robo saa ya kutengeneza nafsi yangu na Bwana kabla sijaingia na kuanza ibada. Tumaini lako wewe ni nini unapokimbia kuja hapa? Na nakimbia, natamani kukimbia nifike kabla ya wakati huu ili niwe nimemheshimu yule ambaye niliyemwendea pale. Tumaini lako wewe ni nini? Hawa waliotiishwa chini ya ubatili wanafanya kweli kwa kutenda uovu katika kuchuchumilia na kuiliishi tumaini la kwenda jehanamu bila wao kujua, kwa sababu wako huko na sio kwa hiari yao, kwa sababu hawajatoka huko, kwa sababu hawajampa Yesu maisha. Mimi ambaye nishaondoka pale, naishije katika tumaini hili na kuishi katika tumaini hili ambalo katika nchi imejaa ubatili, lakini mimi nimebeba tumaini. Wow. Ninaishi katikati ya wimbi kubwa, nchi imejaa giza, mimi niko hapa kama kitone, ndio nimebeba tumaini katikati ya watu wengi walionizunguka mimi, wakiwa wamejaa kwenye giza, lakini mimi ndio nimebeba tumaini, na ninawaona na ninajua wako kwenye giza kwa sababu ninawaona na ndio naishi nao. Twapashwa kutazama majira ili tuweze kujua namna gani ya kuishi mbele za Bwana. Amina.
Amen.
Anasema tutende kwa kutazama majira na nyakati. Ni vitu gani ambavyo vinanichukulia mimi muda wangu katika maisha ninayoishi? Ni vitu gani ambavyo ninavipatia kipaumbele katika maisha ninayoyaishi? Maisha gani? Maisha haya ya tumaini. Maisha gani ya kule ninakochuchumilia? Ili niweze kuchuchumilia matendo yangu ya, kwa sababu matendo yangu yanatakiwa yaambatane na mimi na majira ambayo niliyoyasoma na nyakati niliyoisoma. Kwa hiyo matendo yangu yatabidi yawe yamesoma majira na nyakati, na baada ya kusoma ndipo sasa matendo yangu yatadhihirisha kile ambacho nimekifahamu juu ya majira na nyakati. Kwa maana yake ni kwamba lazima badiliko lionekane kwangu. Jamani, kuna mtu anaelewa hapa kitu? Sasa mimi sikujua kama itakuwa maneno mengi hivi. Mimi nilikuwa najua ni vitu vidogo sana hivi. Badilika lionekane kwangu. Kwa maana katika kila tendo litakaloonekana libebe ushuhuda. Libebe nini? Ushuhuda. Omba kwa kutazama, omba kwa kutazama majira na nyakati. Na hapo ndipo ambapo pia pamebeba shida kwa sisi ambao tulio katika tumaini la Kristo Yesu. Tunadai kwamba tunachuchumilia maisha haya ya tumaini kwa kuelekea kule ambapo tunakokwenda katika ile ahadi ya tumaini letu, lakini hatuyafanyi haya ipasavyo. Na kwa sababu sifanyi hilo ipasavyo, ina maana kwamba kuna uzito kwangu wa kuyafanya hayo, na uzito huo unatokana na mamlaka hii. Sasa swali ni wapi mamlaka hii imenishikilia? Wapi nimeshikiliwa? Wapi nimeshikiliwa na mamlaka hii mpaka mimi nakuwa siwezi kuomba? Nakumbuka tulijifunza habari ya kukariri, sio kwenye kukariri maneno. Kuna mtu anaweza akajaza maneno mengi sana na akasema, akayasema tu vizuri tu na akayapangilia. Lakini tunapozungumzia kuomba kunatakiwa kutoke ndani. Kile ninachokisema kimetoka wapi? Hapa ama ndani? Sababu kilichotoka ndani ndicho ambacho huzaa matunda. Matunda ya nini? Ya ushuhuda wako, badiliko lako katika matendo yako. Huwezi kupiga makelele hapo unataja maneno mengi, matendo yako yanasema yanakusuta. Badiliko linakusuta, ushuhuda unakusuta. Haujasimama vyema hapa. Haijalishi ni maneno gani utasema yanayoweza kubeba mguso kwa mwanadamu, yasiyobeba mguso kwa moyo wa Mungu. Kwa sababu mguso wa moyo, kugusa kwa moyo wa Mungu ina maana kwamba lazima yawe yametoka kwenye moyo. Kwa hiyo kile kinachotoka kwenye moyo ndicho kinabeba kumaanisha kwangu katika hilo. Kinabeba kumaanisha kwangu katika ombi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah, kuna siku nilitoka hapa nikakimbia ndani, ni kazi nimesikia kama vile nilikuwa nasikia kama kichwa kinataka kupasuka. Nikakimbia ndani, nikaenda nikapanda kitandani nikakaa. Ngaja kwanza nikasema naenda kulala kwanza. Kwanza nilale alafu ndo niamke. Najaribu kulala siwezi lala. Najaribu siwezi, nikaamka nikakaa kitandani. Nikaanza kuuliza maswali. Ombi ambalo niliomba lilitoka kwenye moyo. Sikusema maneno mengi. Nikasimama na neno moja tu nikamwambia Mungu, Musa alisema na wewe akakwambia, wewe umesema kwamba mimi nimepata neema kwako. Nina kibali kwako. Mbona haya yananipata? Yanatupata? Sasa basi, kwa sababu wewe ndio ulisema, na maana ya kibali na neema ni kwamba tuwapita vizuri, lakini naona tumeshindwa kwenda. Basi sasa wewe Bwana uliyesema mimi nimepata neema kwako, usiniguse. Maana usitutoe hapa ni kwamba usituguse kwa mkono wako. So walikuwa wanatembea kwa mkono wa Bwana. Usituguse kwa maana ya kututoa hapa mpaka utakapothibitisha hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ombi ambalo linamfanya Mungu asimame kwenye kiti chake cha enzi, ambapo inategemea pia ni nini ambacho ulikuwa unasema naye na ni kwa nini. Musa aliyasema yale sio kwa ajili ya nafsi yake, ilikuwa kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapi nimeshikiliwa kwenye maombi yangu? Lazima yatoke ndani ya moyo ili yaweze kuzaa matunda yale matunda yapasayo toba. Kila siku twaomba, eti mtu ni hodari sana, anaweza akaomba akasema maneno mengi, lakini neno moja tu la kutengeneza la kutubu kwa Bwana hawezi. Umeona hiyo tayari kuna shida hapo. Kuna mahali mtu ameshikiliwa pale kwenye ufalme wa majini. Naweza nikaomba nikasema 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 nikasema, lakini kusema tu Bwana, katika hili nimekukosea, katika hili nimekukosea, naomba unisamehe. Kukiri, wala siseme toba, mimi nasema kukiri ndio neno sahihi. Mtu anashindwa kukiri, hilo ni tatizo linalotafuna kanisa leo. Fanya kwa kutazama majira na nyakati. Lolote unalolifanya, wapika chakula, walima shambani, wafanya biashara, hivyo na milolongo yote yale ambayo yanayofanyika kwa ajili ya maisha yangu mimi kama mwanadamu, lazima yawe yametazama majira na nyakati. Lazima yamefanya nini?
Majira na nyakati.
Anasema, nisaidie Bwana nione ile andiko. Na sasa hii ni neema itoshe, sijui sasa ile andiko liko wapi Mungu wangu. Luka 21, hebu tusome hapa. Na ndio nimemaliza, bakiza moja la mwisho. Luka 21. Luka 21 mstari wa 34 anasema, ni 34 tena jamani. Ni Luka, nimechanganya ya maandiko. Ngoja. Nazungumzia habari ya kulemewa. Yeah. Kulemewa. Bwana Yesu, neema yako itoshe. Lakini hilo andiko ni muhimu sana. Ili ni Luka 21, lakini sasa mstari ndio nimeuandika vibaya. Lemewa na ulafi. Kulemewa na ulafi. Luka 21. Luka 21:34 sawa sawa kabisa. Anasema basi jiangalieni. Taanzia mstari wa 30, wa 29. Anasema akawaambia mfano. Kuanzia mstari wa 29, akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Hapo anasema yatazameni majira na nyakati, yasomeni majira na nyakati. Utazameni mtini na miti mingine yote, Wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Mtu yoyote aliyelima shamba ama ndio huyo tumefundishwa kujifunza kutoka katika mtini. Unayajua majira ya mavuno na unajua wakati huu ni wa kuvuna kutokana na mazao yale yanavyoonekana, si ndio? Yanaonyesha kabisa kwamba sasa yameshafikia mahali pa kutaka kuvunwa, kwa hiyo yanaonekana. Na kwa maana hiyo ina maana mimi nitaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuvuna. Najiandaa katika lipi? Mahali pa kuhifadhi vitu vyangu, hiyo ghala pa kuhifadhi hizo chakula ama nafaka na mambo mengineo. Na nitaanza kuhakikisha nazungukia hapo kila wakati kwa sababu ya kuzuia waizi, mangedere kula hizo na kadhalika. Kwa maana hiyo anasema nanyi, mstari wa 31, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Tambueni kwamba ufalme wa Mungu uko nini? Uko karibu. Sasa amen amen, mstari wa 32, nawaambieni kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni. Unaona amesema nini hapo? Kila
Mchana.
maanake walikuwa wanafanya ibada kila siku. Ilikuwa lazima Yesu akae hekaluni na kufundisha. Leo hii kuna mtu anataka kuja kwenye ibada kila siku? Kwanza mimi nawashangaa nyinyi. Hata nisiseme hata mkichelewa kwa kweli. Nyinyi mmekuwa na afadhali, mmefanya vyema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mizeituni. Akifanya nini huko? Akiomba. Iangalie hiyo ratiba ya Yesu ilivyokuwa imekaa. Anaenda kusikia kwa baba yake, akitoka kesho yake mchana anakuja anasema na watu. Anaenda kusikia kwa baba yake, kesho yake mchana anakuja anasema na watu. Kwa nini? Majira na nyakati. Ulikuwa ni wakati wa hayo. Kwa sababu kulikuwa kuna kitu walikuwa wale watu lazima wasikie. Na ndio haya ambayo tunayoyasoma leo. Kwa hiyo akawa anafanya hayo kila itwapo leo, kila itwapo leo, kila itwapo leo, kila itwapo leo. Leo waambie watu waje kanisani kila siku. Sio kwamba kuja kanisani kwa ajili ya kuja kufarijiana, ili kuweza kuingiziwa yale ambayo yatawawezesha wao sasa kuingia huko. Hata ukiwa mtaani wewe uweze kujua nini utasema na mtu kule, ili kumleta nini kwa Kristo. Amini. Sasa kama wiki nzima wewe hutaki kuonekana kanisani, uko busy, sawa. Kuna kazi zingine za watu wengine huwa zinawalazimu kwa sababu ni wako kwenye Kaisari na kule ni ofisini pia, na ni field yao ya kuhubiria Injili. Kwa hiyo kile kidogo atakachokipata Jumapili anaenda kufanyia kule. Lakini wewe ambaye nafasi yako inakuruhusu, haya, umeacha kuja, unazurura tu, unazurura tu, unazurura tu. Kumbuka kule unakokwenda, kumbuka kule unakokuwa, huo muda, kila siku muda huo kuna vitu vinaingia ndani yako. Kuna vitu vinaingia. Ni watu unazungumza nao, ni vitu unatazama, ni vitu unafanya. Hayo yote yanakusanyika na kuingia ndani yako. Ina maana hayo ndio utakaokuwa unayatoa. Maana huwezi kutoa kitu ambacho hakiko ndani yako. Kwa hiyo akasema kwamba fanya kila unachofanya. Unapika jikoni, majira yao yako katika ufahamu wako. Hii haya ni majira gani? Kwa hiyo pale unakuwa tayari umefungua. Mimi ndio maana kila saa mimi namsikia tu Roho Mungu anasema. Yaani mpaka saa nyingine vitu vingi mpaka naandika, nimejaza makaratasi we. Maana akisema sasa hiyo nimeshaandika. Sasa nimeshaandika, sasa nimeshaandika. Kwa sababu gani? Kila ninachofanya na tazama majira. Kwa Kwa hiyo sasa lazima anakuwa na kitu cha kusema na mimi saa hiyo hiyo kwamba hichi hichi hichi. Kwa hiyo anaweza akasema, kwa mfano, anaweza akasema jana usiku, yaani jana yake usiku, nikawa bado sijaelewa, lakini si nimekiweka kwa sababu nimeandika. Kesho yake kumbe yeye ameniwekea akiba kwa ajili ya kile anachotaka nikiseme kesho. Kesho yake nakuja ananipa. Hii nimepewa hapa asubuhi, nimekaa, ananipa. Alafu sasa unashangaa anachukua kile alichonipa jana, unaona tayari ameshakiweka, anasema hichi ni cha hapa. Sasa unaonaje kwamba wakati huo mimi kama ningekuwa nafanya mambo mengine na nimeufunga mlango wa rohoni? Sino porojo ndo zinaanzaga kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Porojo zikianza kwenye madhabahu, nikiwalisha porojo nyinyi, si mtaondoka na porojo? Mtaenda kupeleka nini kwa watu? Utaenda kuishi nini wewe? Si utaishi ile porojo? Kwa mfano mimi nimesema hapa nikasema uongo. Si nimeshapanda uongo ndani yako? Kwa hiyo wewe umeshauchukua ule uongo sasa. Kwako wewe unaona ni ukweli, maana wewe hujui kama mimi nimesema uongo hapa. Unaenda nao. Haya, wewe unaenda kuishi ule uongo. Kumbe tayari ushatengeneza kituko ndani yako. Lakini ulijiaminisha hivyo kwa sababu ulikisikia kimetoka kwenye madhabahu. Na kwa sababu hiyo sasa ndio maana leo tunaona kwamba kwa sababu ya kushindwa kuyasoma majira na nyakati, twashindwa, tunakwenda mbali katika tunapokuwa kwenye kazi zetu, hivyo tunapokuwa barabarani, kama hivi tunavyosema, mtu unaweza ukamaliza masaa huko kwenye Facebook. Mimi jamani, yani sijui hata sasa, unajua mimi nina TV hapo ndani kubwa, watu walinunua kubwa kama hii meza. Mimi siwashaki, wanakuja wenyewe kuja kuiangalia. Wakati mwingine nasema mimi nasikiliza hata taarifa za habari jamani. Haya nitalipia hiyo sijui ni shilingi elfu ngapi, sijui 9,000, sijui elfu ngapi. Sasa kwa sababu nishasahau na ile hela inaisha sijafungua. Sasa sio kwamba sitaki kufungua kuangalia nini habari, kwa sababu vipindi vingine siangaliaje, sina shughuli navyo. Ila muda wangu sasa nakuta nina, yaani kwa wakati mmoja utanikuta nina earphone nasikiliza masomo ya kuedit, na huku niko hapo hapo niko kwenye WhatsApp naandika somo lingine. Yaani hapa panafanya kazi mara mbili ili kuhakikisha kwamba nauokoa muda katika kile ninachokifanya, kwa sababu sioni tena kitu kingine. Sasa wote wananiambia nitakuwa na muda kweli hata dakika 5 kwenye Facebook, eti natazama huyu leo amepiga picha amesimama hivi, mwingine amepiga picha amefanya hivi, mwingine nao huo muda kweli. Ninawaambia hata watu msinitumiage message kama magazeti, maana mimi sisomi. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kila ninachofanya nitazame majira na nyakati. Yaani majira yake ya nyakati ndio yanipe mimi kufanya yale ninayoyafanya. Hata kama niko jikoni napika, lazima majira na nyakati nikianza kuyasoma nitaweza kuukomboa wakati. Tunashindwa kukomboa wakati kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hata kama ni kufanya kitu, unafanya kama ndio unaishia hapo kabisa, hata hujui nini kinaenda kutokea kesho. Majira na nyakati. Mimi nasema okay, sasa hivi tuko kwenye majira gani? Yako haya yako mbele yangu. Najipangaje? Naanza kuhesabu siku zilizoko mbele yangu kulingana na kile ninachotakiwa kukifanya. Alafu najipangilia pale. Nasema sasa kwa siku hizi nataka niwe nimeshamaliza masomo haya kwa ajili labda ya darasa. Kwa siku hizi nataka niwe nimefanya hiki. Yaani nimepanga, nimeweka hiki na hiki na hiki na hiki kimekaa vizuri. Ili ninapofika siku hiyo basi hata kama ni vile vichache vya kuweka sawa niviwekwe, nibaki namsikiliza Mungu anasema nataka niseme nini, kwa sababu haya ya kwenda kutoa madhabahuni hayanihusu, ni yeye. Umeona? Lakini kuna yale mazingira ambaye yananitaka mimi kuyaweka vizuri, basi inabidi niyaweke vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Ya kutazama majira. Sasa kama wewe utakuwa ni mtu wa kukurupuka tu, kuja Morning Glory lazima ukurupuke, kuja kwenye ibada lazima ukurupuke, kuomba lazima ukurupuke, kila unachofanya lazima ukurupuke. Mungu atakutokea wapi kuja kusema na wewe? Atatoka wapi? Hata kama unaenda kupata ajali pale mbele, atatokea wapi sasa? Maana haupo. Ujui hata sasa ni majira gani? Maana hujatoa nafasi kwa ajili yake. Sasa atakwambia wapi? Hata wakati atakapokuambia kwamba hebu usiende pale, hiyo safari unayotaka kwenda usiende, wewe haupo kwa sababu mlango umefungika. Kwa sababu ushatembea katika mazingira hayo bila kuyajua majira. Unaenda tu, wewe unafanya tu yale unayofikiria kufanya. Fanya tu unafikiria kufanya.
Unaenda tu unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, matokeo yake unakuja kukutana na hasara, anguko, uharibifu kule mbele. Kumbe uharibifu yule alikuwa amekaa amesimama na kusubiri. Hasara ile ilikuwa imesimama inakusubiri. Ni wewe ndio uliondoka ukaifuata, kwa sababu ulishindwa kusimama katika majira kuyasoma. Kwenye kuabudu anasema abudu. Ukiangalia, ukitazama kiwango cha ufalme. Tunapozungumza habari ya kuabudu, tunatakiwa kuabudu katika roho na kweli. Hili ni somo kabisa nitakuja kulifunza. Maana Bwana alinifundisha mlimani wakati fulani. Iko kwenye kile kitabu cha kwanza, Mungu anapatikana wapi? Nitakuja kuifundisha kwa maana yake nini kiwango cha ufalme. Tunapoabudu tuabudu katika kiwango cha ufalme, kwa maana lazima tuende mbele za Mungu kwa jinsi ya uridhio wake na sio uridhio wetu kama jinsi nilivyozoea. Pia kwa upande wa kukariri maneno, kwa upande wa kuangalia kwamba nataka nifanye hivi, nataka niimbe hii nyimbo hii naipenda sana, kwa hiyo ngoja ni hivi, yani kwa yale ambayo yaliyotuzunguka sisi katika ufahamu wetu wa kibinadamu. Bali ninapoabudu natakiwa niabudu kwa kiwango cha ufalme, kwamba ninapoabudu katika kiwango cha ufalme nakuwa kwamba mimi najihudhurisha mbele yake, alafu kisha sasa nakuwa mimi sipo, sio mimi tena, bali sasa naingia kwenye system ya ufalme katika ibada. Kwa hiyo nakuta unaishia katika roho katika kuabudu. Hii sitaielezea kwa sababu tutakuja kuelezea baadaye. Kwa hiyo katika kutazama majira na nyakati, Bwana anatuwekea angalizo katika hii Luka 21 mstari wa 29 mpaka 34, tuwe waangalifu tusije tukalemewa na ulafi na kadhalika katika ulimwengu huu, alafu siku hiyo ikafika tukajikuta hatuendi kwa sababu tumeshindwa kuyatazama majira. Na kwa kumalizia niseme tu kwamba majira tulio nayo sasa hivi na nyakati ambazo tunazoishi sasa hivi ni haya ni majira ambayo yamebeba uharibifu ambao uko kwenye Biblia, ambao ndio sasa unaachiliwa ili kutimiza neno la Mungu. Na hizi ni nyakati ambazo kila mtu anatakiwa aweze kutengeneza maisha yake. Tuondoke katika mazoea tuliozoea. Sijui kama Amini unanielewa. Tuondoke katika mazoea tuliozoea ya kwamba system yetu ndio hii. Kawaida tunaabudu hivi, sisi ni watu tuliookoka, kwa hiyo nitaomba saa fulani. Yaani uwe wakati saa yoyote, saa yoyote. Ndio maana mimi saa nyingine nikiambiwa saa 9 nenda hemani ukaombe, sijui kwamba saa 11:30 ndio tunakutana. Sasa mimi nawashangaa nyinyi mnaokaa mpaka ile 11, yaani mnagonga geti pale wakati ndio saa 11:30. Hilo ni kosa, ina maana kwamba hamjayasoma majira na nyakati. Mkisoma majira na nyakati mtamsikia Roho wa Mungu akisema na nyinyi. Kuna wakati utamsikia na kufukuza nyumbani kabisa, nenda hemani. Kwa sababu kila wakati ufalme wa Mungu uko kazini na kila wakati ufalme wa shetani uko kazini. Na kwa sababu falme hizi mbili ziko kazini, ili ziweze kutenda kazi zao zinanihitaji mimi mtu mmoja, yaani kwa maana mwanadamu. Ufalme wa shetani unamhitaji mwanadamu na ule uumbaji, tuseme uumbaji wa Mungu, na ufalme wa Mungu unahitaji uumbaji wake. Na kwa maana hiyo ni kwamba mimi sasa ninapoyasoma majira na nyakati, nitampa Mungu nafasi ya kusema na mimi wakati ambapo adui ameseti mitego yake ambaye hakuna mtu anaiona. Mitego inasetiwa katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Anguko ndio hutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Mtego unaweza ukasetiwa miaka 5 iliyopita, lakini anguko likatokea baada ya miaka 5. Sasa wakati ambapo mitego ile shetani ameitega, ametumia mwanadamu kwa mfano, ametumia sasa nitatumia njia ya ndoa, nafikiri njia ya ndoa ama kazi, wacha nitumie kazi. Ukapata kazi, kazi hiyo ukaona kwamba ni nzuri, lakini kumbe imebeba mtego kule mbele. Umetegwa hapa, lakini baada ya mwaka mmoja utaona wewe umeokoka, ni binti labda unafanya kazi ya Mungu vizuri, ulikuwa mwaminifu mbele za Mungu, umepata kazi, lakini kwa sababu ulikuwa unajitahidi kwa uwezo wako kuhakikisha kwamba unakaa vizuri mbele za Mungu, lakini ulishindwa kitu kimoja, kuyasoma majira na nyakati. Na uliposhindwa kusoma majira na nyakati, ukawa unaishi katika system ambayo unaijua wewe. Kwa hiyo mbingu, mawasiliano yako na mbingu yakawa ni madogo. Kwa maana hiyo ni kwamba wakati shetani alipokuwa ameseti mtego wa kukutega wewe, na kwa sababu wewe mawasiliano yako na Mungu ni madogo, kwa sababu na system ushajijengea. Kwa maana hiyo sasa, wakati ambapo, kwa mfano, nitoe mfano sasa, Labda tumekubaliana tunaingia kwenye ibada saa 11:30 jioni, mfano huo 11:30 ndio tunaingia. Kwa hiyo kila mmoja anajua mimi nitakuja saa 11:30. Lakini Ibilisi katega mtego wake hapo hapo mnakoenda, ameutega mtego huo ulipuke saa 10. Sawa? Alafu katika wote ambao tunaokwenda hapo, kila mmoja amefunga mlango wa kutambua, kwa sababu kila mmoja yuko na mambo yake. Kwa hiyo katika kile unachofanya hakikisha kwamba uko ndani yako kuko alert, kuko wazi. Wamefunga mlango, mtu yuko busy anangoja tu, kila saa anaangalia saa tu, saa 11:30 ndio niende kanisani. Badala ya kuwa wazi pale, unaweza ukashangaa saa hiyo unasikia wakati shetani anatega mabomu sasa hapa, unakuta mapepo wamekuja wanamwaga roho zao sasa hapa, ama wanamwandaa agent wao atakaye kuja hapa kusababisha uharibifu. Haya, nyinyi sasa mko kule. Sasa kama kutatokea mtu sasa pale, Roho wa Mungu anatafuta nani katika hao wanaokwenda pale ambaye inaweza nikasema naye sasa hivi, maana kuna mitego inategwa pale, si umenielewa? Sasa hiyo ni saa 10, alafu anakuta hakuna mtu. Twafanya kazi zetu, lakini katika ulimwengu wa roho tumefunga mlango. Ama anatafuta anasema sasa, nimempata Amini. Unamsikia anasema na wewe, unasikia ndani yako, omba kwa ajili ya hiki, tegua mtego huu, tegua mtego huu. Wewe utajua ulitegwa saa ngapi, wapi na saa ngapi, na utajua ni kwa ajili ya nini, hautajua. Lakini kumbe umetegwa pale mahali mnapoenda kuingia saa 11:30. Kwa hiyo nyinyi shetani ashawatangulia, lakini nyinyi hamjafika. Sasa tunatakiwa tufike kabla hatujafika, kwa maana katika ulimwengu wa roho tuwepo hapo kabla. Kwa hiyo wakati ule Mungu anasema, Roho Mungu anasema na wewe kuhusu hilo, anatamka, anakuambia ombea hili, tegua hiki. Sasa na wewe ndio sasa hiyo uko busy na mambo yako, wala akili yako wala haupo, yani rohoni haupo, huko mwilini 100%. Unatoka huko unaangalia saa imebaki dakika 10. Unakimbia saa 11:30 unagonga geti unaingia. Mnakuta kila mahali kumesha mitego imesetiwa kila mahali. Mapepo wamekaa na silaha zao kila mahali katika ulimwengu wa roho na hamuwaoni. Sasa wakati ambapo Bwana alitaka hilo jambo lifanyike, mitego iteguliwe, mahali patengenezwe pakae safi, ili watoto wake wakija wakae watulie, hakuna mtu alikuwa kwenye ulinzi. Kwa hiyo unakuja sasa, inafika saa 11:30, unatoka nyumbani unakuja, unakutana na kikwazo njiani, unakuwa huwezi fika hapa saa 11:30. Haya, mwingine naye anatoka nyumbani kwake anakuja, ama kabla hata hajatoka nyumbani kikwazo, hawezi kufika hapa. Ama mwingine ndio huyo anakuja anafika mpaka hapa, anaenda kukaa kwenye kiti ambacho pepo kashasimama pale juu ya nyuma hicho kiti, kwa sababu kwenye viti ni aidha asimame pepo ama asimame malaika. Akasimama, anasema amesimama pale, pepo amesimama pale kwa sababu yeye kashakutangulia, yeye kashakuja saa 10. Wewe ambaye ndio unayekuja kuabudu unakuja unamkuta pepo pale. Aliyemshinda mwenziwe ni nani sasa? Amin. Nani amemshinda? Mshindi ni nani hapa? Si pepo. Aliyekuja saa 10. Sasa alipokuja saa 10 ulikuwa wapi? Kwa sababu yeye kaja katika ulimwengu wa roho na yuko hapo katika ulimwengu wa roho na wewe humuoni, lakini yeye yupo kajihudhurisha. Unaondoka unaenda kukaa kwenye hicho kiti. Kisha kaa pale, haya mnaanza mambo yenu, kama ni kusifu mnaanza kushangaa hakuna kitu kinaenda. Ama hata mtasifu, mtaabudu, mtaona tumeenda vizuri. Yeye kasimama tu pale, hana haraka, neno linaanza. Ndio Juni anayelala. Atalala na kuota ndoto ataota akiwa amekaa hapo. Kwa sababu pepo yuko pale, kazi yake ni moja tu. Anasimama. Kwa hiyo umetoka nyumbani kweli, umewahi saa 11:30, lakini kwa sababu haukuwa macho kuyatazama majira na nyakati ili uweze kuyatendea kazi, kulikuwa hakuna ibada siku hiyo. Huyu kabebwa na usingizi, huyu mwingine kama na mtoto, mtoto analia siku hiyo, mtoto ndio utafikiri kama sijui amefanywa nini, amefinywa, lakini ni mapepo wako pale wanamfinya. Wakazoa wanamfinya tu, alafu anamwacha mtoto anapiga kelele. Mama kila saa anatoka nje na mtoto. Kwa hiyo mama hawezi kusikiliza ibada. Lakini si pepo aliwahi kuingia akasimama pale. Mwingine pepo naye anaingia, yaani vitu anakuja anakaa, alafu kisha kaa unataka kusikiliza neno, anaingia kwenye ufahamu wako, pa anakupeleka mahali. Kwa hiyo unajikuta umehama. Ndio ile inayosemaga nafsi inasafiri. Anakuondoa vuu, anakusafirisha, anakupeleka. Atakupeleka kule Mbagala, atakupeleka kule sijui Mbeya, atakupeleka wapi. Kwa hiyo utakaa kwenye kiti hapo, mwili uko hapo, lakini yule pepo kesha kuja Ulimkuta hapo, kazi yake ni kukuchukua, haya twende tuanze safari, mnaondoka naye. Anakupakia kwenye gari lake, mnaenda, mnafika Mbeya. Anakupeleka hapa, angalia hivi. Hivi kweli unaona hichi kitu kilifanyika? Zile biashara zenyewe zinaendelea huko, lakini mtu amekaa kanisani, hamna kitu. Mhubiri yuko hapa anafundisha, anang'ang'ana, anafundisha, anang'ang'ana. Junior kalala. Huyu naye sijui nini, ndio kasafiri kaenda Mbeya. Yule naye mama na mtoto ndio kabisa, mtoto kwanza anapiga kelele, hata sasa hata mahubiri yenyewe hayasikiki. Lakini utashangaa mtoto anapiga kelele, mahubiri anapiga kelele, lakini kuna mtu amelala fofofo. Huyu mwingine sijui nani. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna kitu kinaendelea kwenye ibada. Sasa ndicho ambacho kinachoendelea sasa hivi hata katika maisha yetu ya wokovu. Hakuna kitu, unakuta hakuna kitu kinachoendelea katika maisha ya mtu ya wokovu. Ukimuuliza mtu, jana umeshinda, wewe umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Atakueleza zile ratiba za kawaida tu za kila siku. Lakini umezalisha nini katika ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu umefaidika na nini kwa ajili yako wewe? Tangu unapoiona siku mpaka unamaliza. Usiniambie nilikuja Morning Glory, hiyo ni kwa faida yako. Nataka faida ya ufalme. Usiniambie ulikuja kwenye ibada, hiyo ni faida yako. Nataka kwa ajili ya ufalme, faida ya ufalme. Swali sasa ndio hapo umejikuta huko mbele ya mlango, mbele ya meza ya Bwana anakuuliza, amini, ufalme wangu umefaidika nini na wewe? Nimekupa pumzi yangu leo, umeipumua, umeimaliza siku, na uniambie ufalme wangu umefaidika na nini na wewe? Na unipe sababu tatu kama haujafaidika na kitu. Nipe sababu tatu kwa nini niendelee kukuachia pumzi yako nisiichukue. Hivi unaweza kujibu kitu hapo? Si umeona kabisa? Nipe sababu tatu kwa nini nikuachie pumzi yako uishi kesho. Sitakuwa na cha zaidi ya kumwambia kwamba nisamehe, sijafanya chochote kwa ajili yako, ila nakuahidi nitafanya. Ndio naanza kujipanga tena. Lakini tunatakiwa tusome majira na nyakati, kwa sababu hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sisi tumesoma hapa, tusije tukalemewa na ulafi. Kwa ulafi ni yale mambo ambayo tunasumbuka nayo ambayo ni ya mwilini, kwa sababu yote yanahusu mwili. Yote yanahusu mwili. Hatuna swali maana tusifanye kazi, lakini hata huko unakofanya kazi, hata kile unachokifanya, hakikisha kwamba ufalme unafaidika katika majira haya ambayo tunayoyaishi na nyakati hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili wacha liwe neno letu la tafakari katika siku ya leo. Kila mmoja aweze kwenda akiwa anatafakari kwamba ufalme wa Mungu leo utafaidika nini na mimi. Amen. Ili itakapofika usiku ninapoenda kulala, ninapomshukuru Mungu, ama tunapokutana jioni hapa, tunapomshukuru Mungu, basi na tumshukuru Mungu kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika, ufalme wa Mungu ukafaidika na mimi. Amen. Basi Mungu awabariki. Naomba nirudishe kipindi wakati nikiomba ombi hili kwa ajili ya hii tafakari, basi anayeongoza maombi atakuja kuendelea. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi milele yote, najiweka wakfu mikononi mwako katika neno hili. Kwa kweli lilikuwa ni jambo dogo. Niliona kilikuwa ni kitu kidogo sana, sikuelewa katika upana huu ambao Bwana umeweza kuudhihirisha. Imeniogopesha na imeniacha na swali, maana mimi ni mmoja wao, ni victim Bwana. Yamkini inawezekana twafanya vitu vingi, lakini havibebi faida kwa ajili ya ufalme wako. Naomba ukatujalie neema ya kufanya yale ambayo ufalme wako utabeba faida. Faida kuu katika ufalme wako ambayo Bwana sisi wanadamu tunatakiwa kuifanya ni kuujaza ufalme wako, kitu ambacho tumeshindwa kufanya. Tumelemewa na mambo mengi na uharibifu mwingi kwa ajili ya miili yetu ambayo imebeba uharibifu, na ni kwa kitambo kidogo tu itaondolewa. Lakini Mungu, naomba ukatujalie neema ya siku hii ya leo, baada ya kutoa neno lako hili, basi na tukalitendee kazi. Lakini je, twaweza? Hatuwezi. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu ukatusaidie na ukatuwezeshe kusimama katika haya, ili siku hii ya leo Bwana, kwa pumzi yako uliyotupatia tuweze kuzaa matunda kwa ajili ya ufalme, ili hata katika kitabu chako Bwana, basi na siku yetu ikaandikwe mbele zako kwamba tume clock in katika siku ya leo na tukaifanya kazi. Uinuliwe mfalme wa amani kwa uweza wako mkuu. Katika jina la Yesu Kristo twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari.
Kushindwa kwetu na kutokuweza kwetu ni udhaifu ambayo Baba tutauweka mezani kwako Bwana, ukatuwezeshe. Ndio maana tukasubiri neno lako linasema, ninayaweza yote kwako wewe unitiaye nguvu. Tutie nguvu siku ya leo tuweze kusimama Bwana, ili tuweze kufanya kwa unyenyekevu na kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.